Nipe ape.
Pendo
Oh, akaja Yesu kuniokoa, yeye kanipa kuwa huru.
akaja Yesu kuniokoa, yeye kanipa kuwa
Oh, akaja Yesu kuniokoa, yeye kanipa kuwa huru.
akaja Yesu kuniokoa, yeye kanipa kuwa
Oh, haleluya! Mungu nipe penda watu.
Mungu ni pendo, apenda watu.
Oh, yeah. Mungu nipe anipenda.
Mungu ni pendo, anipenda.
Oh, sababu hii namtumikia, namsifu yeye siku zote.
Sababu hii namtumikia, sifu yeye siku
Oh, sababu hii namtumikia, namsifu yeye siku zote.
sababu hii yeye
Hey, haleluya! Mungu ni pendo, penda watu. Hey, Mungu ni pendo, anipenda. Sema Bwana Yesu, asante kwa sababu wewe ni pendo, unanipenda, unapenda watu na watu ndio sisi. Asante kwa neema ya ajabu. Mungu awabariki sana. Unayeandika, andika jinsi ya kuilinda nafsi. Bwana Yesu apewe sifa. Sema jinsi ya kuilinda nafsi. Wakati napewa hili somo, mimi mwenyewe limenifanya niwe na namna ya kumshukuru Mungu. Jinsi ya kuilinda nafsi. Angalia Mwanzo 2 mstari ule wa 7. Haleluya. Kitabu cha Mwanzo 2 ule mstari wa 7. Rabobos, Jesus fire. Holy Ghost. Kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7, Biblia inasema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Haleluya. Narudia tena. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Haleluya. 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 Hapa kuna kitu nataka nikufunze ambacho kitakusaidia. Kama Mungu alimfanya mtu kwa mavumbi, akampulizia puani pumzi yake, mtu akawa nafsi iliyo hai, basi uwe na uhakika uhai wako uko ndani ya nafsi. Haleluya. Uhai wako uko ndani ya nafsi. Manake shetani akitaka kufanya vurugu, kuwaondoa watu kabla ya wakati wao, atadili na nafsi. Kwa sababu mahali penye uhai ndio mahali ambapo panafanya mtu ainuke. Mahali penye uhai ndio panapofanya mtu aendelee na majukumu. Mahali penye uhai ni wapi? Tunaona kutoka kitabu cha Mwanzo anasema mtu akawa nafsi iliyo hai. Kwa hiyo wewe uhai wako ni nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo uwe na uhakika ya kwamba kama kuna kitu unatakiwa kukilinda kwenye maisha yako, unatakiwa uilinde nafsi yako. Kwa sababu huko ndiko kwenye uhai, ndiko ambako Mungu aliweka kitu cha thamani, na kilicho cha thamani kwetu ni uhai, sio fedha. Bwana apewe sifa. Na ndio maana tunasema Mungu akitupa uhai tukiutunza, hivi vitu vingine vyote ni ziada. Magari, majumba, sijui nguo na nini, hivi vitu vyote ni ziada. Lakini Mungu akampulizia puani pumzi, mtu akawa nafsi hai. Nitakufundisha hapa, utaelewa shetani jinsi anavyoishambulia nafsi ya mtu na jinsi ambavyo anawinda nafsi ya mtu. Bwana apewe sifa. Haleluya. Sema Yesu nisaidie. Sema Yesu nisaidie, nielewe vizuri somo hili liwe na manufaa kwenye maisha yangu. Sema tena, Yesu nisaidie, nielewe vizuri somo hili liwe na manufaa Kwenye maisha yangu, nisitoke kama nilivyoingia. Haleluya. Okay, tunakuja kuangalia kitabu cha Kutoka 32 mstari ule wa 7 tena. Biblia inasema Bwana akamwambia Musa, haya shuka, kwa maana watu wako uliowatoa katika nchi ya Misri wamejiharibu nafsi zao. Haleluya. Haleluya. Bwana akamwambia Musa, shuka, kwa maana watu wako uliowatoa katika nchi ya Misri wamejiharibu nafsi zao. Manake ndani yao hakuna uhai tena, wamejiharibu nafsi zao. Hapa Mungu anaongea na Musa akiwa mlimani, anamwambia shuka, watu wako uliowatoa. Manake kama wangezitunza vizuri nafsi zao, Musa angeendelea kumsikiliza Mungu mlimani. Lakini Mungu alimwamuru haraka Musa atoke mlimani, ashuke aende kwa hawa wana wa Israeli. Kwa nini? Kwa sababu wameziharibu nafsi. Manake kama kuna kitu ambacho Mungu hataki kukiona kwa mtu ni nafsi yake kuharibika. Kwa hiyo akamwambia Musa, shuka haraka, nenda, kwa sababu wamejiharibu nafsi. Hakusema shuka kwa sababu wamepungukiwa fedha. Hakusema shuka kwa sababu mavazi yao yamechanika. Hakusema shuka kwa sababu mahali walipo pana mvua. No, alisema shuka kwa sababu wamejiharibu nafsi zao. Ndivyo ambavyo Mungu leo ameniweka hapa mbele yako, ni kutengeneza hiyo nafsi ambayo umeiharibu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kama kuna kitu Mungu hataki kiharibike kwako ni nafsi. Kwa sababu anafahamu ya kwamba nafsi ikiharibika wewe hauwezi kuishi. Nafsi ikiharibika kuzimu itakupokea. Nafsi ikiharibika pressure itaingia. Nafsi ikiharibika magonjwa yataingia. Nafsi ikiharibika hutaona ladha ya chakula. Nafsi ikiharibika huwezi kufanya biashara. Nafsi ikiharibika wanaokutegemea hawawezi kukupata na kukutumia ipasavyo. Nafsi ikiharibika kuna watu watalia kwa ajili yako, kwa sababu hapo ulipo unategemewa na watu wengi. Anaambiwa Musa, shuka, kwa sababu watu hawa wamejiharibu nafsi zao. Kwa hiyo anayeharibu nafsi ni mtu mwenyewe, wala shetani, mtu yeye mwenyewe, kwa kushindwa kukaribiana na namna ambavyo adui anamletea mitego. Kila mitego inayokujia kwenye maisha yako inawinda nafsi, na kama inawinda nafsi, manake inawinda uhai, kwa sababu kilicho cha thamani kwenye maisha yako ni uhai. Thamani ya uhai kwako ni bora kuliko hata ndugu na marafiki, mke, mume, majirani, sijui baba, mama. Mungu akikutazama anataka kuona uhai huko ndani yako, kwa sababu Mungu alikuumba kwa kusudi, na kusudi la Mungu kukuumba, anataka mpaka miaka aliyotaka uishi ufikishe, ili umalize kazi aliyokuleta hapa duniani. Haleluya, Bwana asifiwe. Na ndio sababu Mungu anavyoniita kwenye huduma akaniambia, kama kuna kitu unatakiwa ulinde, linda nafsi kuliko kulinda washirika, linda nafsi kuliko kulinda familia, linda nafsi, kwa sababu ukiilinda nafsi yako huku kwengine Mungu atahusika, lakini wewe ukiharibika, kila unachomiliki kimeharibika. Kwa sababu hapo ulipo wewe ni mchungaji, hata kama huna kanisa, familia inakuangalia ni mchungaji. Maanake nafsi yako ikiharibika, unawaharibu walio nyuma yako. Usisahau ya kwamba wako watu nyuma ambao wanategemea ujasiri wako, wanategemea kujitunza kwako, wanategemea uhodari wako, ili na wao wafike mahali ambapo Bwana anataka wafike. Wanategemea kusimama kwako. So stay be strong, uwe na nguvu, uitunze nafsi yako, uilinde nafsi yako. Sasa okay, nita break down hapo utaelewa adui wa nafsi, shetani anatumia silaha gani? Haleluya, Bwana asifiwe. Cha kwanza nataka uelewe hicho kwamba Mungu, kilicho cha thamani kwenye maisha yako ni nafsi. Akiona nafsi imelindwa, anajua uhai upo ndani. Unajua kwa nini leo watu wengi unawaona kwenye baa wanakunywa pombe? Kwa sababu wameshambuliwa kwenye nafsi. Unafikiri kwa nini leo unaona watu wengi ni majambazi, wanaua ili wapate fedha, hawajali, ijapokuwa wanaumia, kwa sababu wameshambuliwa nini? Nafsi. Kwa kuna vitu vingi ambavyo vinawinda nafsi ya mtu. Bwana apewe sifa. Haleluya. Kwa kama Musa aliambiwa ashuke kwa sababu watu wao wamejiharibu nafsi zao. Sasa Biblia haisemi shetani amewaharibu. No, wao wenyewe wamejiharibu nafsi zao. Kwa usiseme nimeharibika. Ndio maana Mungu hakutaka hata Musa, ile kauli Musa anasema ni huyu mwanamke, Mungu hakutaka hata kumsikia. Kwa nini hakutaka kumsikia? Kwa sababu jukumu la kulinda nafsi unalo wewe. Yaani Mungu eti ni huyu mwanamke au ni huyu mwanaume au sijui ni baba au ni mama. Mungu hawezi kusikia ujinga wa namna hii. Kwa nini? Kwa sababu wewe mwenyewe una jukumu la kuilinda nafsi. Aliyeiharibu nafsi ni mtu mwenyewe, sio watu. Bwana asifiwe. Anayeweza kuruhusu nafsi iwe salama ni wewe, na anayeweza kuruhusu nafsi iharibike ni wewe. Na nataka nikwambie, nafsi yako ikiharibika, hakuna kitu utakifanya kwenye ulimwengu huu na ukakifurahia, kwa sababu mambo yote ambayo unatakiwa uyafurahie chanzo chake ni kwenye nafsi. Uhai. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Maana kama uhai haumo ndani yako, huwezi kuzaa. Chochote kinachozaa ni kile kilicho hai. Hata mbegu inayozaa ni ile iliyo hai. Leo nakuta watu wanatembea wameinama, wana uchungu mwingi, wameinama, wana masikitiko mengi. Eneo moja waliloshambuliwa ni nafsi. Uhai ndani ya nafsi haupo. Ukiona mtu analia, imeshambuliwa nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona mtu ana uchungu, imeshambuliwa nafsi. Ukiona mtu anajikataa, imeshambuliwa nafsi. Ukiona mtu anajilani, imeshambuliwa nafsi. Nafsi ikiwa na uhai, kila unalofanya wewe utafanikiwa. Kila unalolifanya utafanikiwa. Biblia inasema utakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya mto. Bwana apewe sifa. Haleluya. Sema power. Sema Yesu nisaidie. Okay? Adui wa kwanza. Adui wa kwanza anayeweza kukuletea shida kwenye nafsi. Angalia Methali 13 mstari ule wa 3. Bwana apewe sifa. Haleluya. Methali 13 ule mstari wa 3. Biblia inasema yeye alindaye kinywa chake huilinda nafsi yake. Haleluya. Yeye alindaye kinywa chake huilinda nafsi yake. Maanake adui wa kwanza anayeweza kupeleka mashambulizi kwenye nafsi yako ni kinywa. Adui wa kwanza anayeweza kufanya uwe mtu wa masikitiko na manunguniko ni kinywa. Adui wa kwanza anayeweza kufanya uone kama hii dunia umekataliwa, hauna kibali kwenye kila eneo ni kinywa. Na ndio maana anasema katika Methali hiyo 13 ule mstari wa 3, yeye alindaye kinywa chake huilinda nafsi yake mwenyewe. Kwa kuna mahusiano kati ya nafsi na kinywa. Kinywa kikilindwa, nafsi yako iko salama. Bwana apewe sifa. Haleluya. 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 Kwa sababu kinywa, usipokuwa makini, vile unavyojibu, vile unavyopeleka mashambulizi ya maneno, ndivyo unavyofungua mlango wa shetani kuishambulia nafsi yako. Na ndio maana mtu yoyote ambaye analinda kinywa, kamwangalie, ni mtu ambaye atapuuzia maneno ya watu, hayawezi akayapa uzito. Kwa nini? Kwa sababu maneno ukiyapa uzito, lazima na wewe utatoa neno. Ukitoa neno, ni ishara ya kwamba lile neno la adui limeingia kuharibu nafsi. Kimjiacho mtu ndicho kimtokacho. So ukitaka kuishi maisha marefu, linda kinywa, kwa sababu ukilinda kinywa umelinda nafsi. Ukilinda nafsi umetunza uhai. Ndio maana huwezi kumkuta mtu ana pressure, huwezi kumkuta mtu ana hasira afu akawa salama. No, yoyote mwenye hasira lazima magonjwa yanaingia kwenye nafsi. Bwana apewe sifa. Yeye ailindaye kinywa chake huilinda nafsi yake. Maanake jinsi ambavyo unasikia huko nje watu wanaongea juu yako, watu wanaongea, hata angekuwa ni mtu ndani ya nyumba, awe ni mke, ni mme au ni watoto, unachotakiwa kujua ya kwamba sitaruhusu uharibifu. Nitakapolinda kinywa changu, uharibifu hautaingia kwenye nafsi. Lakini pindi nitakapokuja kwenye mashindano ya maneno, umepigwa nafsi yako, na ukipigwa nafsi umepoteza uhai. Utakuwa na lawama nyingi, lakini jukumu la kujilinda unalo wewe, wala hapo usimsingizie Mungu. No. Na ndio maana anasema katika Yakobo 1:19 ya kwamba ni vyema ukawa mwepesi wa kusikia, sio mwepesi wa kusema. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo nakupa ni maarifa ambayo ukiyachukua yatakusaidia. Ukitaka kuishi maisha marefu, zuia kinywa.
Hata watu wangekuja, na hii ndio ilikuwa silaha kwa Ayubu. Shetani alipoua watoto, alipopiga mali, alipiga sijui kila kitu, wale watu walipokuja kumletea maneno, Ayubu alizuia nini? Kinywa. Akasema Bwana alitoa na Bwana ametoa. Akapiga magoti, jina lake lihimidiwe. Alilinda kinywa. Kwa nini alilinda kinywa? Kwa sababu kinywa ndio njia ya kuishambulia nafsi ya mtu. Mtu yoyote ambaye anajibu kwa haraka, anaongea kwa haraka, hata kama yuko kwenye ndoa, kamwangalia hawezi akadumu. Kwa nini? Kwa sababu akijibu anaichafua nafsi. Akiichafua nafsi, hakuna uhai wa ndoa tena. Sababu hata ndoa inahitaji mtu aliye hai ili iendelee. Hata biashara inahitaji mtu aliye hai ili iendelee. Kwa anasema yeye azuiaye kinywa chake huilinda nafsi yake. Je, mpendwa, unalinda, unazuia kinywa chako na kuilinda nafsi? Ni mwepesi wa kuongea au ni mwepesi wa kukaa kimya? Sasa huku kukaa kimya na kuzungumzia hapa sio kukaa kimya kwa namna nyingine. No, uwe kimya kuanzia nje mpaka ndani. Kuna watu wanakuaga kimya lakini ndani anaongea, anatukana. Unaichafua nafsi. Ukimya sio kufanya mdomo ukae hivi. No, huo sio ukimya. Kuna mwingine unasema afadhali anayeongea kuliko huyu. Sasa hapo ndiye atatukana matusi makubwa kwa sababu hakuna anayemsikia. Haleluya. Kupokea neema ya kulinda kinywa, ulimwengu wa roho na wa mwili pia. Linda kinywa chako ili nafsi yako ibaki na uhai. Hapo nakwambia hata wachawi wangekutanika. Kwa nini unafikiri wanaowachafua ninyi ni watu, sio mbuzi? Lini wewe umekozana na mbuzi ikasema mee, nafsi yako ikaharibiwa ndani? Lini umepita mahali ng'ombe ikasema moo, nafsi yako ikaharibiwa? Lini? Lakini wawa watu waliowazunguka, na ndio maana watu wanaowaletea taarifa na fujo za maneno ni wengi. Ninyi hamjui kwamba shetani anawinda uhai. Ukijua uhai ni bora kuliko maneno yao, utazuia kinywa chako, utakaa kimya, utafunga mdomo, utapiga magoti, utamuomba Mungu au utakimbilia kwenye Biblia kulisikia neno la Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi nimeshuhudia ndoa nyingi zikivunjika kwa sababu ya kutozuia kinywa. Mmoja alikuwa anapigana na mke wake, wakazichapa vizuri sana. Walipozichapa, mume akasema hivi, yani kama ungekuwa hauna watoto leo ungekuwa kwenu, nakwambia. Sasa mke naye hawezi kuzuia kinywa, akasema una uhakika gani kama watoto ni wa kwako? Gomvi ukaongezeka, nionyeshe baba yao. Akafukuzwa. Walipoenda kwenye kesi na wazazi, huyu anasema kama ungekuwa una watoto, yeye akaniambia hivi, mwanaume anasema akaniambia kwamba una uhakika gani hao watoto? Na watoto ukiwaangalia, kuna familia zingine mtoto mara na sura hii, mara na sura hii, hawana sura moja. Kwa hiyo akasema mimi nawaambia kwamba huyu na huyu ni wa kwangu, lakini hawa na wanne sio wa kwangu, anionyeshe baba yao. Sitaki kuishi na huyu mwanamke. Ndoa ikavunjika. Kiuhalisia wale watoto ni wa kwake kabisa. Mwanamke analalamika kwamba ni wa kwake, anasema hapana. Kwanza simuamini, anionyeshe baba wa watoto. Ndoa ikafanyaje? Ikavunjika. Sasa okay, yule mwanamke kutoka pale unafikia alitembea akiwa na amani? Umeachiwa watoto wanne, utakuwa na amani? Bwana Yesu asifiwe. Jamaa amechukua wawili wanne sio wa kwangu. Nini kimesababisha? Hakuzuia kinywa chake ili atunze uhai wa nafsi, kwa sababu uhai wa ndoa unatokana na uhai ulio ndani yako. Ukijitambua kuwa ni mwanamke uliye hai, hutakuwa na mashindano. Sasa wengi wa mama hapa na wadada na wakaka mna midomo mirefu, wakikuchokoza dakika mbili nyingi umerudisha neno, hujui unajiua wewe mwenyewe. Haleluya. Sema power. Sema Yesu nisaidie. Sema Yesu nisaidie. Sema Yesu nisaidie. Haleluya. Haleluya. Wangapi wana Unajua, ngoja niwaambie kitu. Nafsi iliyoshambuliwa huwaga haina maamuzi mazuri. Bwana asifiwe. Nafsi iliyoshambuliwa huwaga haina maamuzi mazuri. Ukiona mtu amejiua, nafsi ilishambuliwa. Ukiona mtu anasema bora niwe peke yangu, nafsi ilishambuliwa. Ukiona mtu anasema wanaume wote ni mbwa, nafsi imeshambuliwa. Ukiona mtu anasema Ndugu siku hizi hakuna. Nafsi imeshambuliwa. Kwa nafsi ikishambuliwa huwaga haina maamuzi mazuri. Angalia Ayubu 7 mstari wa 15. Na leo tutaombea nafsi na tutaomba kinywa chako kuzuiliwa ili usiharibu nafsi yako. Haleluya. Haleluya. Sema power. Sema power. Sema Yesu nisaidie. Sema Yesu nisaidie. Ayubu Jesus 7:15. Mkielewa mtakuwa salama. Haleluya. Mwambie jirani yako, ukielewa utakuwa salama. Utazuia kinywa chako na watu watashangaa, hekima ulio nayo umeipata wapi? Kumbe ni katika neno la Mungu. Bwana asifiwe. Ayubu 7:15 Biblia inasema, hata nafsi yangu huchagua kunyongwa na kuchagua kifo kuliko maumivu haya. Oh Jesus, nirudie. Anasema hata nafsi yangu huchagua kunyongwa na kuchagua kifo kuliko maumivu yangu haya. Kinachochagua mauti ni nafsi. Mwambie jirani ni nafsi. Haleluya. Anasema hata nafsi yangu huchagua kufanyaje? Huchagua kunyongwa na kuchagua kifo kuliko maumivu yangu haya. Ushawahi kwenye nyakati ngumu, alafu nafsi inakuchagulia kwamba bora kufa kuliko kuishi. Wangapi mmepitia hapo? Wangapi? Mungu awabariki ninyi wa kweli. Maana wengine wako hapa ni waongo mpaka kanisani. Wangapi mmepitia hiyo hali? Unasema bora kufa kuliko kuishi. Wangapi? Sasa usiseme kwetu kwamba ni hali gani. Tunakuuliza tu, wewe unajua. Ni wangapi wamepitia? Unafikiria hayo machaguo yalitoka kwenye nafsi iliyo hai au iliyoshambuliwa? Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa unaona, ili uchague vizuri lazima utunze uhai ulio ndani ya nafsi. Kwa sababu mtu ambaye ametunza uhai ndani ya nafsi atachagua kuishi, atachagua kufa. Haleluya. Na idadi kubwa ya watu unawaona huko nje, hata walio ndani ya makanisa, wengi wao wamechagua kufa ili hali wana Mungu mwenye nguvu. Kwa nini? Kwa sababu shetani ameshambulia nafsi, uhai haupo ndani. Sasa Biblia inasema ombeni lolote mtakalo kwa jina langu nami nitafanya. Ndio maana leo nataka tuombe uhai urudi tena ndani ya nafsi yako, uanze kuchagua vizuri. Mwaka 2026 usiingie na machaguo mabaya kwa sababu nafsi yako imeshambuliwa. No, kubaliana na mambo yote ya kwamba yatapita, lakini nitalinda nafsi yangu, nitalinda uhai ulio ndani ya nafsi yangu. Huwezi kuchagua maombi kama nafsi yako imeshambuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Labda uwe na neema kubwa sana ya Mungu, lakini wengi nafsi zikishambuliwa wanahama makanisa, wanakimbia, wanaacha kusali. Kwa nini? Ameshambuliwa. Hasa kama Mungu nimemuomba sana. Ndio kuna wimbo mmoja anaimba, uko wapi Mungu wangu, uko wapi, mbona ni kama umeniacha. Yule alishambuliwa nafsi, kwa sababu Mungu hajawahi kumwacha mtu. Haleluya. Kwa hata hizi nyimbo mnazozisikiliza waga zinawafariji tu mioyo, lakini jumbe zingine zinaonyesha wazi kwamba mtu huyu amefeli eneo fulani, kwa sababu Mungu hajawahi muacha mtu. Anasema sitakuacha wala kukupungukia. Huwezi kusema Mungu uko wapi kama nafsi yako imelindwa. Hata ujapopita kwenye shida utasema Mungu uko wapi? Utasema Mungu niko na wewe, kwa sababu ndani ya nafsi kuna uhai na Mungu ni Mungu aliye hai, manake Mungu hatakupungukia. Utasema uko wapi Mungu wangu? No. Hiyo sio kauli ya mashujaa. Na ndio maana Shadrach, Meshach na Abednego hata walipokuwa kwenye tanuru la moto, huoni wanasema uko wapi Mungu? No, akatokea kwa sababu nafsi zao zililindwa, ndio zilisababisha ule uhai wa nafsi hata moto ushindwe kufanya kazi. Ndio maana walitoka kwenye zile tanuru la moto hakuna hata kovu, kwa sababu walikuwa hai ndani wakawa hai nje. Biblia inasema walitoka na mfalme akashangaa ya kwamba mbona moto ulikuwa mkali, kwa nini hawajaungua? Hawa watu wana Mungu. Watu watakutambua kuwa una Mungu kutokana na uhai ulio ndani yako. Hata kama mazingira yanataka kukuua, hayatakuua kama wewe hujakubali kufa. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya.
Kwa maneno ni silaha ya kuondoa uhai. Kama kuna kitu kimeua watu wengi kwenye dunia hii, sio mbu, sio simba, sio chui, sio magonjwa. Watu ndio wameua watu wengi kwenye hii dunia, kwa sababu shetani anawatumia hao watu kama silaha kwa njia ya maneno. Wanaokushambulia kwa maneno ni watu hatari, unatakiwa uwe makini. Ni afadhali ukutane na simba porini, unaweza ukaescape, lakini maneno ukishindwa kujicontrol utakufa huku unatembea. Ndio maana kuna watu wanatembea hata ana fedha hana fedha, unaona anatembea amejikataa kabisa. Kwa nini? Kwa sababu shetani anafahamu vinywa vya watu vilivyo na nguvu ya kuondoa uhai ndani ya mtu. Mume wako anakuambia kwamba bora ningemuoaga Subira. Yaani kabisa wewe, sijui siku hiyo nilikuwa nimesinzia, sijui ilikuwaje. Ukishambuliwa nafsi, hilo neno linaingia ndani. Kwa hiyo hata kama unafua nguo zake, unasema huyu ni mume wa Subira, mimi alinioa kwa bahati mbaya, tayari ndoa yako imevunjika hiyo. Kwa sababu hizo kauli wengi tumeziongea, wanaume wengi wameziongea, zinatokana kutokana na hasira. Hata wewe yamkini umeongea kwa mume wako ya kwamba ningejuaga ningeolewa tu na Shabani, yaani kwa mateso haya nilimkataaga shule ya msingi. Kwa hiyo anajua yuko na mimi, lakini alitakiwa kuwa mke wa Shabani. Sio kwamba amemaanisha, no. Shetani ametumia kinywa kuwinda uhai ndani yako. Uwe na maarifa. Watu wangu hawaangamizwi kwa kukosa maombi, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Na maarifa ndio atakao kutunza, sio maombi. Maombi pasipo maarifa unakufa. Kinachomtunza mtu ni maarifa yanayoambatana na maombi. Kwa hiyo lazima uwe na maarifa. Ukiona kelele za nyuki unafanyaga nini? Mimi nalalaga chini zipite juu. Nailinda nafsi yangu. Sikimbilizi nako kimbilia, no. Ndio kijana mmoja pale juu, nyuki zilikuja nyingi, akaanza kushindana nazo, ikamng'ata huko, nyingine ikamng'ata huko. Kaka yake naye akaenda kumsaidia, naye ikamng'ata. Mdogo wake akasema, kaka, nyuki zina kichaa, zinang'ata huku na huku, na kaka yake amechanganyikiwa. Kwa nini? Kwa sababu hawakuelewa jinsi ya kulinda nafsi. Nyuki zikipita juu, mwenye maarifa anafanyaje? Analala wapi? Chini. Akilala chini, nyuki zinafanyaje? Zinapita. Kwa hata kelele za watu zinapopita juu yako, wewe lala chini, piga magoti. Haleluya! Hizo kelele zitapita na utakuwa uko salama. Lakini ukianza kushindana na kelele zao, watakung'ata na uhai unaondoka, utakufa unajiona. Na hao ndio watakuja, aliyekuua kwa maneno ndiye ataleta debe la mchele. Anasema marehemu hakuwa na makosa kwa kweli, alikuwa mtu wa watu, lakini hakuwa mtu wao wao waliomuua, alikuwa mtu wa watu. Usife kwa jina la Yesu Kristo. Linda nafsi yako, usikubali. Shuhudia wachawi na wabaya wakiteketea, lakini wewe sema hapa haondoki mtu. Kwa sababu gani? Na ilinde nafsi yako. Pigeni mwili mtakavyopiga, pigeni mwili mtakavyopiga, lakini hamwezi kuiondoa roho. Mdomo unaponza kichwa. Mdomo mmoja, kichwa kina macho, kina masikio, kina nywele, kina utusi. Mdomo huu mmoja, anasema yeye azuiaye kinywa chake huilinda nafsi yake. Kwa nafsi hailindwi na maombi, nafsi inalindwa na kuzuia kinywa. Ndio maana tuna waombaji wengi leo wanashambuliwa. Unasema ameachaje kusali? Mbona alikuwa anaomba sana? Ameachaje? Kwa sababu kuzuia kinywa. Wewe Yesu wapi ulimkuta na story story? Wapi ulimkuta Yesu ana mazoea na watu? Wapi? Haleluya. Haleluya. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Wangapi wanajua kilicho cha thamani kwao ni nafsi iliyo na uhai ndani? Kwa sababu kitabu cha Mwanzo tu anasema akampulizia pumzi, mtu akawa nafsi hai. Kwa hiyo wewe uhai ukiondoka hauko hai tena. Sasa usiseme mpaka mtu afe ndio nafsi yake sio hai. No, tuna watu wengi wana majina ya kuwa hai, ili wamefanyaje? Wamekufa. Hata hapo asubuhi ya leo umeamka unawaza mambo yaliyopita. Hauwazi mambo yaliyopita, yamkini ya mabomu na nini umesahau. Unawaza mambo yaliyopita ya watu waliokutendea, watu walivyokusema. Lakini Biblia inasema ni mpya kila siku asubuhi. Haiwezi kuwa mpya kwa kila mtu. Mtu anayelinda nafsi yake. Poteza kila kitu katika mwili, uhai ndani ya nafsi, utafanya vitu vije tena katika mwili. Bwana asifiwe. Sema power. Sema Yesu nisaidie. Na hakuna mzigo mzito kama maneno ya watu yakiingia kwenye nafsi. Hakuna mzigo mzito.
Nibebeshe gunia la mawe, nitafika nalo. Maneno ya watu yanakukandamiza kwenda chini na unaelekea chini. Mtu akifa hazikwi juu, anazikwa wapi? Chini. Kwa kadri maneno yanavyokukandamiza ndivyo ambavyo unapotea kwenye ulimwengu. Watu wana vimidomo. Utawakimbia kwenye chama, utawakuta kanisani. Wamo. Hai. Utawakimbia kanisani, utawakuta kwenye mpira. Wamo. Utakimbilia wapi? Kama hujaamua kujilinda, utapotea wapi? Kwa lazima wewe mwenyewe ujiwekee mipaka, ujiwekee fence ya kwamba pamoja na mambo yote kunipata, adui hatapata nafasi ndani ya nafsi yangu. Lazima ujiwekee mipaka. Watu ndio hao tunaishi nao. Ukiona leo hii kuna harusi, wamevaa magauni ya sare wanacheza, ndio hao tena kesho utawakuta msibani wanazika. Ndio hao watu ni wale wale. Kwa wewe ndio uamue sasa kwamba watu ni hawa hawa wenye matendo ya tofauti. Nawezeje kujilinda? Ni kujiwekea mipaka kwenye nafsi yangu, wasiguse. Watanigusa mwili, nitasikia makelele yao, lakini sitafungua mlango wa maneno yao kubadilika kuwa pressure ndani yangu. Wewe utakuwa salama. Haleluya. Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako, Mungu akupe neema
Mungu akupe neema
ya kulinda nafsi, kwa sababu ndani ya nafsi ndiko uliko uhai ambao umepewa na Mungu, sio na wanadamu. Haleluya. Sema power. Sema power. Sema power. Sema asante Yesu. Sema asante Yesu. Nisikilize. Mafanikio ya mtu yanatoka ndani ya nafsi. Yaani ukiona mtu amejenga, anafanya biashara, anaendelea kwenye kila sekta, mafanikio ya mtu yanatoka ndani ya nafsi. Kwa shetani akishambulia nafsi, ameshambulia maendeleo. Shetani akishambulia nafsi, ameshambulia mafanikio. Na ndio maana watu wengi ambao nafsi zimeharibika, kawaangalie, hata kama alikuwa tajiri anarudi kuwa maskini. Na watu wengi ambao nafsi zao ziko hai, zina uhai ndani, kawaangalie, hata kama ni masikini anaenda kuwa tajiri. Kwa mafanikio ya mtu yanatoka ndani ya nafsi. Hata kama una vitu. Angalia walioachana leo mahakamani kwa talaka, kama walikuwa na mali ya milioni 200, wanapogawana 100 100, hawa wanarudi kuwa maskini. Hawapandi, wanashuka. Unasema unaongea nini apostle? Angalia Zaburi 25 mstari wa 12 mpaka ule wa 13. Ukielewa umepona. Haleluya. Ukielewa umepona mtu wa Mungu. Zaburi 25 ule mstari wa 12 mpaka wa 13. Anasema ni nani amchaye Bwana? Atamfundisha katika njia anayoichagua. Mstari wa 13. Nafsi yake itakaa katika hali ya kufanikiwa na wazao wake watairithi nchi. Nafsi ikitunzwa kupitia hili neno ninalokufundisha itakaa katika hali ya kufanikiwa. Kwa hiyo hata kama hujaona mafanikio leo, nafsi imekaa katika hali ya kufanikiwa, tegemea kesho kuyaona mafanikio. Hata kama hujaona mafanikio kesho, nafsi imekaa katika hali ya kufanikiwa, tegemea mafanikio kesho kutwa. Kwa sababu nafsi iliyokaa katika hali ya kufanikiwa hii lazima ivute mafanikio na lazima mtu huyo abadilike. Bwana apewe sifa. Haleluya. Kwa Mungu akusaidie, nafsi yako ndio thamani yako. Haleluya. Utakaa katika hali ya kufanikiwa. Manake nafsi ikishambuliwa, utakaa katika hali ya kufilisika. Utakaa katika hali ya kuhuzunika. Kwa sababu ukiona kuna side A, basi kuna side B. Anasema nafsi yake itakaa katika hali ya kufanikiwa. Mtu huyu ambaye anamcha Bwana. Kumcha Bwana ni nini? Ni kumsikia Mungu peke yake, kuachana na maneno ya nje. Manake kama nafsi yako haijakaa katika hali ya kufanikiwa, nafsi ikikaa katika hali ya kufilisika, basi kwa kadri unavyofilisika ndivyo unavyoelekea mauti. Haleluya. Bwana apewe sifa. Hebu sema nafsi yangu sasa inakaa katika hali ya kufanikiwa, ya kufanikiwa. Kwa hiyo haitakusumbua kwamba wengine wanaendelea. No, ukilinda nafsi yako, we ni mtu mwenye maendeleo kesho au baadaye. Isikupe shida. Kilicho kigumu ni wewe kujilinda nafsi yako.
Umekuwa mwepesi wa kuchafuka. Na ndio maana kuna makosa unaweza ukayaingiza kwenye nafsi, ukakosea, adui akapenya. Kumtoa inaweza ikachukua miezi 6 mpaka 7. Kwa yake kukosea mara mbili kwa makosa makubwa, we mwaka mzima unashughulika na mambo mawili au moja. Wakati wenzio kwa mwaka huo wanajenga, we nafsi yako haijakaa katika hali ya kufanikiwa. We unapambana. Hata ukija ibadani, kinachokuzuia kupokea neno, kinachokuzuia kukaa katika hali ya kimungu ambayo Mungu anataka ukae, ni nafsi iliyoshambuliwa. Sasa hata neno likipita zuri, nafsi iliyoshambuliwa inaona kama hakuna kitu. Ndio mtu unamshauri anasema, we hujui tu ninayoyapitia. Laiti ungejua, laiti ungejua. No, sio laiti ungejua. Sio swala la kujua. Ni swala la kukubali kwamba nilifanya uzembe, adui akaingia. Sasa nataka kurudi kwenye nafasi. Huyo ndio mtu shujaa anayejitambua. Msikae kunungunika. Useme nilikosea kuoa, nilikosea kuolewa. No. Umekosea, sasa unafanyaje? Amua nafsi yako ikae katika hali ya kufanikiwa. Mwenzako atabadilika. Bwana apewe sifa. Kwa Mungu awape neema. Nilikutana na mtu mmoja amelewa, anayumba, yuko katika hali mbaya. Nikamuuliza, ndugu yangu, kwani unakunywa hivyo pombe? Akasema, watu mchungaji ni wabaya. Watu ni wabaya mchungaji. Oh, watu ni wabaya. Alafu atasema, kuna watu na viatu dunia. Yuko vibaya. Kilichompeleka kwenye pombe sio pombe iliyopikwa vizuri, ni watu wabaya wamechafua nafsi. Amesogea mahali pabaya panapowinda kabisa kummaliza. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa akulinda kinywa chake, na yeye alikuwa mzembe, hakuzuia kinywa. Okay. Njoo hapa Mama Suzi. Ngoja niwaonyeshe kitu kitawasaidia ninyi wakina tudomodomo. Mungu awasaidie. Unamwona huyo hapo? Hebu nigeukie mimi. Hebu niongelee maneno yoyote ya dhihaka. Panic tu. Mchungaji gani wewe? Muangalie hana kitambi. Hebu niongelee yoyote. Ah, naogopa, ana hekima. Haleluya. Sasa okay, nawapa huu mfano kwa sababu gani? Huyu akija kwangu, atakapoanza kuniongelea vibaya, anatafuta ubaya uingie ndani yangu. Mimi nikijijua ya kwamba niko vizuri na sitakiwi kuwa mtu mbaya, nitaweka mipaka, sitamruhusu kwa haya maneno yake. Ndasikiliza kama mziki. Maana hata leo nimepita kwenye ni jana nimepanda daladala, juzi ile daladala nasikia nyimbo, kijana mmoja anaimba matusi kweli, Bongo Flava hizi. Lakini nikasema kuna mwingine pale amekaa anasikiliza kwa umakini kweli. Lakini mimi nikasema hizi ni kelele. Niliposema hizi ni kelele, nikawa busy na simu. Kwa hiyo nikawa sielewi kinachoendelea ili hali niko karibu nacho. Kwa nini? Kwa sababu nimeamua nafsi yangu kuitunza. Haleluya. Sasa ndivyo inavyokuwa watu wanawajia ninyi. Biblia inasema katika Zaburi 37:37, usikasirike kwa ajili ya watenda mabaya. Maana mtenda mabaya anapokujia, Mungu anasema wewe usikasirike, kwa sababu ukikasirika umeharibika. Kwa huyo anapoongea, mimi nikikaa kimya, huyo ataondoka yeye mwenyewe. Kwa nini? Na atakapoondoka, rudi ukakae mama. Atakapoondoka, mimi niko salama na kuna kitu atajifunza kwangu. Kwa sababu yale maneno aliyoniambia atarudi nao yeye. Ndio maana kuna mtu unaweza kumwambia maneno, alafu yeye maneno arudi nayo wewe mwenyewe. Siku moja mimi nilimtukana mke wangu nyumbani, akakaa kimya. Nikaanza kushuka na baiskeli studio. Navyoshuka maneno yananirudia mimi mwenyewe. Ili aondoke kwangu ikabidi nikaombe msamaha. Nikarudi nikamwambia naomba unisamehe. Aliposema nimekusamehe, yakaondoka. Wewe unafikiri kwa jambo jepesi? Kama we ni mwana wa Mungu, jiokoe. Yesu analinda nafsi yake. Baba wasamehe, hawajui watendalo. Asi alimfufua Lazaro, naye ajiokoe. Anajifanya Masihi, eti Masihi. Na tule jamaa tulikuwa tuna maneno ya kuchokonoa wale Mafarisayo, eti Masihi, Masihi. Yesu akakaa kimya. Anailinda nafsi. Anasikia hayo maneno lakini hayapi nafasi ndani. Usisikie maneno kayapa nafasi ndani. Baadaye wale wale wakasema hakika huyu alikuwa mwana wa nani? Mpaka waseme hakika. Kuna namna, kuna gharama ya kujilinda. Pokea your name in the mighty name of Jesus. Pokea.
Hiyo neema ya kujilinda. Hawatakuthibitisha sasa hivi, kwa kadri muda unavyokwenda watasema hakika huyu ni mtumishi wa Mungu. Ndivyo ilivyokuwa kwa Yesu. Usiwe mwepesi. Lakini Danieli anasema mtu aliyelinda nafsi, hata mabaya yanapokuja yeye anatoa mema. Anasema hivi, uishi sana mfalme. Mfalme anafungua, anatoka Danieli, akawatupia wale ambao walimtupia Danieli. Biblia inasema hawakufika hata chini, simba waliwalalua juu. Wewe ungekufanyaje? Uko ndani ya tundu la simba, umelala humo mpaka asubuhi, alafu anakuja aliyekutupa, alafu anasema mama Suzi, mama Suzi, mtu upendwa na Bwana. Si ungesema kama napendwa ungenitupia mjinga wewe, ujinga wako. Acha unafiki. Ukiichafua nafsi, mauti inapata nafasi. Leo tunasema nimeokoka, ni Mkristo, utapimwa. Mwana wa Mungu utapimwa. Utapimwa. Na hapo ndio wengi wameshindwa. Utapimwa kama alivyopimwa Yusufu. Anatolewa gerezani na mfalme aliyesingizia kwamba amebaka mke wake, akamtupa gerezani, alafu anamwambia njoo nitafsirie ndoto. Utapimwa. Yusufu anakuja anasema naomba nioge kwanza. Anaoga ndiye anaingia ndani, anamchukulia huyu ni mfalme, pamoja na ubaya niliofanyiwa, lakini bado namtambua kama mfalme. Hii ndio nafsi ya mtu aliyeokoka. Anatafsiri ndoto na mfalme anasema kuanzia leo wewe ndio utakuwa waziri mkuu, wote watakutii wewe. Hii ndio nafsi ya mtu aliyeokoka. Hailipi ubaya, inaushinda ubaya kwa wema. Utapimwa. Kuna mahali utapitishwa. Sasa ni wachache wanaotoka hapa, wengi wakipita wanapotelea humo. Haleluya. Mwambie jirani yako utapimwa. Mwambie utapimwa. Mwambie wokovu lazima upimwe ukiwa hapa hapa duniani. Yaani nikutana na dada mmoja ananiambia mchungaji mmoja amefunga kanisa. Nikamwambia kwa nini? Anasema ah, bwana, unajua mke wake ana wivu kweli. Ana wivu. Hey. Kwa nini? Akikaa dakika 5 ofisini na mwanamke mwingine anaingia, mbona mmeongea muda mrefu? Mna mazungumzo gani? Mbona sisikii mkiomba? Hey. Anasema ikaendelea hiyo hali. Asije mdada mzuri. Kwa hiyo wadada wazuri wote wakakimbia kanisani. Sawa, hataki kukaa na baba. Hata siku ya kuonana na baba Jumanne, siku ya private, na mama yuko mlangoni. Kwa hiyo mkikaa dakika 5 anasikiliza. Hata mumfukuze ndani bado yuko ndani kwa sababu nafsi yake imeshambuliwa. Anasikiliza. Mbona mmeongea naye muda mrefu? Utaniambia nyumbani. Asipofanikiwa kumwambia mbele ya mshirika, anamwambia tutaonana nyumbani. Kwa nyumbani matumizi ya mwanamke, kupika, kufanyaje, kufanyaje, yote yanasimamishwa. Utaniambia vizuri. Huyu mwanamke anauza pale ile wakati genge, mume wake ameacha huduma. Kwa nini? Kwa sababu shetani alishambulia nafsi ya mwanamke. Hawezi kuamua vizuri. Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa inawezekana mchungaji pia alisahau kumwombea mke wake. Kwa sababu mimi hapa hata niwe na mikesha, hata niseme nalala wiki mwezi, mpaka ofisini nimeweka na TV, mke wangu hana shida. Anajua yuko kwenye kazi ya Mungu. Kwa nini? Kwa sababu namuombea nafsi yake. Utapimwa. Na mko wengine hapa mmepimwa, wengi mmeanguka. Wengi. Utapimwa. Angaliaga hata wengi wanao wanaume ambao wanasaliti wake zao. Nina kiburi sana. Kwa hiyo nimeona bora nitembee na nani na huyu sina nongwa kwa sababu huku ndio napata faraja. Kiburi sio sababu. Ni ujinga wake, nafsi imeshambuliwa. Kiburi kinahusiana nini na mahusiano ya ndoa? Si umrekebishe ubaki ndani. Wengi wanapimwa wamepoteana. Haleluya. Kwa ndani ya kanisa naweza nikasema ni tanuru la moto. Hata humu kanisani mtapimwa. Ukiona mtu amesimama na mimi mpaka dakika ya mwisho, anasema huyu ndio baba yangu, mbinguni ndiye atatoa hesabu yangu, huyu mtu analinda nafsi yake. Ila kama mtakaa na vimakundi kundi, hivi hivi, hivi hivi, hivi hivi, ndio wengi wako nje sababu tunatamani kurudi tunashindwa. Naambia mlango haujafungwa. Nini kinawazuia kurudi? Nafsi zao zimechafuka. Haleluya. Haleluya. Na kuombea utakapopimwa, utakapopita kwenye kipimo, linda nafsi. Ukilinda nafsi unapenya. Daudi anasema tujapopita kwenye bonde la uvuli wa mauti hatutaogopa. Kwa nini hatutaogopa? Ndani ya nafsi kuna uhai, na uhai ni Mungu mwenyewe. Maana Mungu anakuambia twende, usiogope, niko pamoja na wewe, usiogope, twende. Ndio anasema mbele itafika, utawaona.
Kuwepo. Si kwa kila mtu, ni kwa wale waliolinda nafsi. Uhai ni Mungu. Ukisikia mtu akawa nafsi iliyo hai, maanake mtu akawa na Mungu ndani. Kulia hakutakusaidia. Kusema sema kwa watu hakutakusaidia. Kupeleka taarifa, oh mimi nimekuwa hivi, hakutakusaidia. Ukijua kinachowindwa ni cha thamani, uhai. Leo akwambia wakunyang'anye nguo utembee uchi na wakuue, utachagua nini? Si utachagua nyang'anyeni nguo? Hata sokoni waseme bunduki hii inakuua. Chagua uvue nguo utembee uchi au tukumalizie hapa uwe na nguo zako tukuzike. Si unasema bora mnivue nguo nitembee uchi. Unacholinda ni nini? Si ni uhai? Haleluya. Sasa ndio unatakiwa uwe hivyo hata kwenye matatizo yakikujia, kwamba chagua, unaendelea kuwa na Yesu wako au tukuue. Biblia inasema wewe ni waaminifu hata ikibidi kufa. Hamtakufa, hamtakufa mwishoni. Yesu ni Alfa na Omega. Hapa katikati unavyopimwa kwenye mwendo, hautakufa. Chagua uhai kuliko magari, chagua uhai kuliko majumba, chagua uhai kuliko mume, chagua uhai kuliko watoto. Na ndio maana Ayubu alikuwa na hekima, alichagua uhai. Baadaye Mungu anampa zaidi ya vile ambavyo vilipotea, kwa sababu uhai lazima usababishe kuzaa na kustawi. Haleluya. Sema power. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Kilicho bora kwenye maisha yako ni uhai. Hakuna zawadi inayopita uhai. Zawadi kubwa ambayo Mungu ametupa ni uhai. Hebu sasa hivi chagua maisha. Anasema katika Wafilipi 4:4, furahini katika Bwana. Manake elekeza nafsi yako kwa Bwana, amua kufurahi katika Bwana. Hata watu wakikuhuzunisha, chanzo cha furaha yako ni Bwana. Huyu hajawahi kukosekana unapolala, unapoamka, unapoingia, unapotoka. Kwa ukiamua kufurahi katika Bwana, utafurahi siku zote. Lakini linda uhai ambao ni Mungu ndani yako. Pigie Yesu makofi mengi. Haleluya. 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 Nafsi yake itakaa katika hali ya kufanikiwa. Utaniambia mwaka 2026, oh mwaka huu hamna nilichofanya. Mimi najua makosa yapo kwako, sio kwa shetani. Hakuna ulichofanya. Kwa nini? Kwa sababu nafsi ikikaa katika hali ya kufanikiwa, kila siku kwako ni hatua. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Maneno yanaumiza. Hata walioimba maneno maneno haya ni sumbui, ni nyimbo wanaimba wapendwa wengi. Kawaangalie, kawafuatilie. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sijui kama nakusaidia ulimwengu wa roho. Sijui kama Mungu ananitumia kukusaidia ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Na kuombea mimi 2026, unapoanza siku ya kwanza tu, mwambie Bwana, nafsi yangu itakaa katika hali ya kufanikiwa. Nakwambia ndani ya siku 360 watu watashangaa kwamba imekuwaje, mbona ndani ya mwaka huu amefanya mambo mengi. Ni kwa sababu uliamua kuchagua nafsi yako ikae katika hali ya kufanikiwa, isikae katika hali ya masikitiko, isikae katika hali ya huzuni, ikae katika hali ya kufanikiwa. Huyu ni mtu aliyejizila, mtu aliyekufa katika mwili, ameamua kuishi katika roho. Manake hata sikia chochote, kwa sababu yeye duniani ni kama maiti. Nafsi ikae katika hali ya kufanikiwa. Ndio Daudi anasema hiyo Zaburi 25:12 mpaka 13, nafsi yake itakaa katika hali ya kufanikiwa. Hapa anakuzungumzia wewe, maanake anazungumzia nafsi ya pili. Kama yeye alivyofanikiwa ndivyo anataka na wewe ufanikiwe. Nafsi yake itakaa katika hali ya kufanikiwa. Hutasema nimekosa kazi, hutasema. So nafsi ikikaa katika hali ya kufanikiwa, Mungu anakukumbuka, na Mungu akikukumbuka watu hawawezi kukusahau. Nafsi yako ikae katika hali ya kufanikiwa, isikae katika huzuni na majuto, isikae katika masikitiko, isikae katika kulia lia, isikae katika kuumizwa, ikae katika hali ya kufanikiwa. Hebu jisemee, sema nafsi yangu ikae katika hali ya kufanikiwa. Sema kwa imani, ongeza sauti, sema nafsi yangu ikae katika hali ya kufanikiwa siku zote za maisha yangu. Haleluya, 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 haleluya.
Mungu akubariki. Lakini jambo la mwisho ni kufungulia hili alafu nimalize. Kila neno unalolisikia kinachoambiwa ni nafsi yako. Kila neno unalolisikia, liwe jema liwe baya, kinachoambiwa ni nafsi. Nitakufungulia maandiko utaelewa. Hata mtu akikutukana, kinachowindwa ni nafsi. Mtu akikubariki, kinachoambiwa ni nafsi. Mtu akikulaani, kinachoambiwa ni nafsi. Kwa kila neno unalolisikia kutoka kwenye nafsi ya mtu mwingine kukujia wewe, kinachoambiwa ni nafsi yako. Angalia Zaburi 3 ule mstari wa 2. Asante Yesu. Zaburi 3 ule mstari wa 2. Biblia inasema ni wengi wanaoiambia nafsi yangu hana wokovu huyu kwa Mungu. Ni wengi, sio wanaoniambia mimi Fadhili, no, wanaoiambia nafsi yangu hana wokovu, atakufa, hataishi. Ni wengi. Lakini lililo jema kwako ni lipi? Unatakiwa uelewe, nafsi yangu itakaa katika hali ya kufanikiwa. Kwa hata kama wananiambia nafsi yangu, je, mimi? Sasa wewe mwenyewe unatakiwa ujisemeshe ndani. Iambie nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati jitabirieni mambo mema. Haleluya. Jitamkie mambo mazuri. Kwa sababu kama unakizuia kinywa kwenye kutamka mabaya ili uilinde nafsi yako, basi unatakiwa ukitumie kinywa kuiambia nafsi yako yale mazuri unayotaka Mungu azidi kuyaongeza. Haleluya. Hebu sema, nafsi yangu itakaa katika hali ya kufanikiwa. Sema, nimelia, imetosha. Nimeumia, imetosha. Kuanzia sasa nafsi yangu itakaa katika hali ya kufanikiwa siku zote. Nafsi yangu haitakaa katika hali ya maumivu, nakataa. Haitakaa katika hali ya uchungu, nakataa. Uhai hautaondoka ndani ya nafsi yangu, nakataa kwa jina la Yesu. Amen. Roho wa Bwana ananiambia nimemaliza. Haleluya.